إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده Allah فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا Allah وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في Allah حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب Allah تعالى، وخير الهدي هدي Muhammad صلى Allah عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tungaliko katika Ahkaamul-Janaaiz, mlango wa 12, hamlul janazati wattibaiha. Lakini kabla ya kuendelea na darasa, yameletwa hapa masuala namna matatu kama hivi. Anasema muulizaji ya kwamba kupeleka au kushindikiza jeneza kwa rikwama au gari ni uzushi na ni katika mambo ya kikafiri, na imekatazwa Waislamu wasijishabihishe na makafiri. Anasema lakini vile vile kuna hadithi mbalimbali ambazo zinatoa ushahidi wa kupelekwa jeneza la Muislamu kwa haraka. Na katika hadithi ya Bwana Abu Huraira amesema wao wakikaribia kukimbia nalo jeneza enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa suala linakuja hivi, anasema sasa kutokana na kukua kwa sayansi na teknolojia na kupatikana na maendeleo mengi zaidi ya siku hizo, tumeona tupeleke jeneza kwa gari ili kuzitia nguvu zaidi hadithi zinazotaka jeneza lipelekwe kwa haraka haraka. Je, kwa kufanya hivi tutakuwa na sisi tumeingia katika uzushi? Jawabu ya mkato ni kwamba ndiyo, tutakuwa tumeingia kwenye uzushi, kwa sababu dini ni chombo chake Mwenyezi Mungu ambacho kimekamilika, hakitaki ufundi au ziada ya kukua sayansi au teknolojia. Sayansi na teknolojia ni kutokana na mahitaji ya viumbe katika maisha yao, lakini chombo cha Mwenyezi Mungu kitabaki pale pale kama kilivyo. Iwache haki itawale, iwache haki iwe juu na batili iwe chini. Hata kama utanikuta mimi ndiye ninayempeleka maiti wangu kwa gari, nikifanya hivyo sivyo. Haki ni kuchukua kwa kichwa, kama tulivyozungumza hayo kwa urefu na zikatoka dalili mpaka sababu zake zinazopelekea kwenye hatari zake, hasara yake ni nini, na tukataja faida ya kwenda nalo kwa miguu, kunapatikana faida gani, na ni kwamba haijapatikana wakati mtume hata siku moja kubebwa jeneza kwa chombo, na hivyo vyombo vya usafiri vilikuweko wakati huo, hata kama vilikuwa ni duni, lakini wanyama walikuwepo na magari yanayofungwa kwenye wanyama yalikuwepo, na mtume anazielewa, na mtume anaelewa vizuri sana alilolisema.
Asri'u bil janaza, alikuwa anaelewa vizuri sana kwa nini pale mtume asitumie mnyama au asifunge gari kwenye mnyama, akaonyesha huku kukua kwa kwenda haraka ni hivi. Na masahaba wa mtume walielewa vizuri kauli ya mtume hiyo. Huyo bwana Abi Huraira aliposema kwamba sisi tulikuwa tunakurubia kwenda nalo mbio, basi wakati huo na wao wanyama wanao na magari ya kuyafunga kwenye wanyama yapo, lakini kwa kule kuelewa kwao hadithi ya mtume ile, maana yake nini? Maana yake pale asri'u bisairi ni kwenda nalo kwa miguu. Kule kwenda nalo kwa miguu ni katika namna ya dini, ni katika namna ya ibada. Hakuna haja ya kujitia pambani, hakuna haja ya kujiona kwamba tumetakasika, hatuna makosa. Makosa tunayo. Tulipoyachukua makaburi tukayaweka nje ya miji, halafu tukafanya usafiri, makosa tunayo. Hata kwamba utaniona mimi namchukua maiti wangu kwa mutukari, itakuwa sina la kufanya. Sio kwa sababu hivyo ndo ndivyo, ni makosa. Nataka maghfira kwa Mwenyezi Mungu atusamehe na atuwezeshe kurejea nyuma tena katika jambo lilokuwa ndilo. Hatuwezi kupona kwa sababu ya kukua teknolojia. Uislamu hautaki msaada wa teknolojia wala sayansi. Uislamu hauhitaji teknolojia wala sayansi, bali Uislamu unasapoti sayansi, unahitaji sayansi kwa manufaa ya viumbe, lakini ndani ya dini yenyewe itabaki al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekamilisha dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza juu yenu neema yangu, wa raditu lakumul islam dina, na nimekuwa radhi kwenu nyinyi Uislamu. Hivyo namna alivyoufikisha mtume, mimi nimekuwa radhi, hivyo ndivyo. Na katika aliyoyafikisha mtume ni kwenda nalo jeneza kwa miguu na makaburi kuwa ndani ya mji. Hilo ndo ndilo Mwenyezi Mungu radhi nalo. Kinyume na hayo Mwenyezi Mungu hayu radhi nayo. Swala lake la pili anasema hivi, hadithi ya mtume sallallahu alayhi wasallam inakataza jeneza kufuatwa na moto au sauti yoyote. Je, wakati wa kuzika wale wanaosema bismillahi walhamdulillahi wa ala millati rasulillahi ni sheria au hapo panyamazwe au tufanye nini? Subiri kidogo, tunaendelea na ahkamu janaizi, tutaingia katika wakati wa kuzika na tutaona wakati huo panasemwa nini. Ndo kwanza tuko kwenye kulibeba sasa, tutafika katika wakati wa kuzika, wakati wa kumlaza maiti. Zimethibiti hadithi za Mtume kwamba wakati wa kulaza maiti tamko la kusema bismillahi wa ala millati rasulillahi, hicho kitu kimethibiti. Na wanaosema hivyo ni wale wanaolaza maiti katika mwanandani, sio walioko nje juu kaburini, sio wanaotikisa kitambaa, sio wengine, ni wale waliohusika na kumlaza maiti yule. Lakini mlango huo tutaufikia baadaye inshallah. Pia swala lake la tatu anasema, je, kuna faida yoyote inayopatikana, yani anayoipata maiti kwa kuzikwa nyumbani kwao au shambani kwake? Hakuna faida yoyote inayopatikana, bali huenda akawa yumo hasarani. Maiti ya Waislamu izikwe kwenye makaburi ya Waislamu walio wengi. Pale kila akija maiti kuzikwa hupata baraka wale maiti, zinapoombwa zile dua hujumuika na wao pamoja. Lakini kwenda kumtupa maiti kwa sababu tu ya kwao akalale kwao, huenda akawa anatupwa kichakani, hapiti pale mtu yoyote kuomba dua, nadra mara moja moja kwenye kila baada ya miaka miwili mitatu minne labda. Lakini kwenye makaburi ya Waislamu kila siku kila wakati hupata baraka maiti wale. Hakuna faida yoyote inayopatikana maiti kwenda kulizikwa kwao kwa jamaa zake au shambani kwake, hakuna faida kwa hakika, bali huenda ikawa ni hasara yake hiyo, na akajuta, kwa nini mimi nikawaachia watu wangu kuja kunilaza huko, au kwa nini nikatoa amri hiyo kwamba lazima nilale hapa.
Tungaliko bado katika mlango huu wa 12 unaosema hamlul janazati wattibaiha, kubeba jeneza na kulifuata. Na leo hii insha Allah tutaondokea kwenye huu ukurasa wa 77 katika sehemu ya 55. Anasema walqiyamu laha, na kusimama kwa ajili ya hayo majeneza, mansukhun, jambo hilo limekwisha futiwa hukumu yake. Wa huwa ala nawaini, na huku kusimama kuko katika namna mbili. Tutazungumza juu ya habari ya nasikh na mansukhi kiusuli, lakini kwanza kidogo tuendelee kidogo hapa, alafu tutabainisha nini maana ya nasikh na nini maana ya mansukh ndani ya usulul fikri. Kila muislamu aelewe haya ni mambo ya taaluma kubwa kwa hakika. Wasije watu wakangojea mpaka atokee mtoto wa miujiza, mtoto wa ajabu, wapeleke masuala yao pale biduni ilmin, biduni fikhin, biduni usulin, itakuwa ni hasara kubwa sana hiyo. Haya mambo ni mambo ya kiusul, haya mambo ni mambo ya kifikri, haya mambo ni mambo ya kitaaluma. Na Mwenyezi Mungu ametaka dini yake iwe inatawala kitaaluma. Dini hii ya Kiislamu, rabbuha nurun, Mola wake ni nuru. Pale alipojitaja Allahu nuru samawati wal ard. Wafasirina wamekwenda pale kwenye maana ya ilmu. Wa nabiyuha nurun, na mtume wake pia ni nuru. Ni pale Mwenyezi Mungu aliposema laqad ja'akum minallahi nurun, kwa hakika amekujieni kutoka kwa Mwenyezi Mungu nuru wa kitabu mubin, na vile vile kitabu chenye kubainisha wazi kila kitu. Wa kitabuha nurun, na dini hii mpaka kitabu chake nuru tu. Ni pale Mwenyezi Mungu aliposema faaminu billahi wa rasulihi wan nuri alladhi anzalna, basi muaminini Mwenyezi Mungu na mjumbe wake na nuru ambayo Mwenyezi Mungu ameiteremsha. Mwenyezi Mungu anataka iaminiwe ilmu, kamleta mtume na ilmu. Usije ukangoja kutokea mtu wa miujiza, mtu ajabu ajabu, ukapeleka masala yako akajibu kwa kusukuma tu. Undhuru, angalieni wenye kutoa jawabu katika dini, ila man tafti, kwa niaba ya nani unatoa jawabu kidini? Ni nani unamjibia? Unamjibia Mwenyezi Mungu. Na mambo ya kusukumiwa sukumiwa Mwenyezi Mungu katika sheria yake, kutakuja kuwa na kazi kubwa sana mbele yake siku ya Kiyama. Ikutoshe kauli yasemayo thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha. Ikutoshe kauli hii. Kisha tumekujalia wewe Muhammad uko juu ya sheria kwenye kila jambo. Fata sheria, fata ilmu, wala tattabi' ahwa alladhina la ya'lamun, na wala usifate mapendekezo, mapenzi ya watu wasiojua sheria ya dini. Utaingia hatiani, na ukiingia hatiani, innahum lan yughnu anka min Allahi shay'a, wao hawatoweza kuja kukusaidia mbele ya Mwenyezi Mungu kwa chochote katika adhabu. Wa inna dhalimina ba'dhum awliya'u ba'd, na hakika madhalim wasiojua sheria wanaofuata mambo kwa mapenzi yao husaidiana wao kwa wao, wanapendana mno. Wallahu waliyul muttaqin, na Mwenyezi Mungu anawapenda wacha Mungu, au waliyul mu'minin, au kama qala subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tunaingia katika masala ya kiilmu. Anasema walqiyamu laha, na kulisimamia jeneza, mansukhun, ilikuwepo sheria, wewe unaoliona linapita mbele yako au wakati linazikwa, basi usimame. Sheria ilikuwepo hiyo, baadaye mansukhun, ikafutwa. Wala usije ukamwona mtu amekaa kitako wakati jeneza linapita ukaja ukasema kwamba khabisi mtu ana yule, hata imani hata maiti anapita mbele yake no, hajashtuka bado. Pengine anajua mambo ya taaluma mwenzako, pengine huyo ni bahari, anaijua usulul fiqh barabara na anaijua hukumu ya kusimamia jeneza kwamba imekuwa mansukh. Wa huwa ala nawaini, na huku kusimamia jeneza kuko namna mbili.
Alifun e qiyamul jalisi idha murrat bih, ni kisimamo cha mtu aliyekuwa amekaa kitako pindi linapopitishwa jeneza hilo mbele yake. Alikuwa akakaa pahala anazungumza na mwenzake, mara likawa linapita jeneza. Sasa kuna kusimama katika hali kama hiyo, kwanza kutoa heshima kwa Mwenyezi Mungu kwamba amefanya uwezo mkubwa sana kumzibia mmoja katika viumbe pumzi, leo hatikisiki, anakwenda kufukiwa kwenye shimo, waliobakia hai pale, iko kutoa heshima zao maalum kwa Mwenyezi Mungu. Hukumu hiyo ilikuwepo. Baun bi wa qiyamul mushayyi'i laha, na kisimamo cha yule mwenye kushindikiza hilo jeneza, inda intihaiha ila alqabri, wakati wa kulifikisha jeneza hilo kaburini, hatta tuda, akabaki amesimama mpaka yule maiti akawekwa ala al-ardhi, juu ya ardhi, au jeneza likawekwa chini, au maiti akamaliza kuzikwa. Wadalilu ala dhalika, na dalili juu ya kwamba jambo hilo limekuwa mansukhun, hadithu Ali, ni hadithi ya Sayyidina Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amuiradhi naye, walahu alfadhun, na hadithi hiyo ya Sayyidina Ali imekuja kwa matamshi namna kwa namna, imekuja kwa riwaya zenye matamshi namna mbalimbali. Al-awwalu, riwaya ya mwanzo katika dalili yenye kuonyesha kusimama wakati jeneza linapitishwa mbele ya waliokaa kitako, au kusimama wakati maiti anazikwa, kwamba hukumu yake imeshafutwa. Dalili yake ni hadithi ya Saidina Ali, imekuja kwa matamshi mbalimbali. Tamko la kwanza ni kama lifuatavyo: Qama Rasulullah, anasema Saidina Ali, alisimama mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam liljanazati, kwa ajili ya jeneza. Faqumna, na sisi moja kwa moja tukamfata kiongozi wetu tukasimama kwa kitambo, siku chungu nzima. Ikawa mtume kila jeneza likipita husimama na sisi husimama, au wakati wa kuzika mtume husimama na sisi husimama. Thumma jalasa, kisha mtume baadaye akakaa kitako. Fajalasna, na sisi sote tukakaa kitako. Haikutokezea tena hukumu ya kusimama mara pili, imekuwa mansukh, imefutwa hukumu ya mwanzo ile. Tutazungumza juu ya habari ya nasikh na mansukh, nini maana yake, panakusudiwa nini? Kwa hakika ni mambo ya kitaaluma hayo. Hadithi hii akhrajahu Muslim, ameitoa Imam Muslim wa Ibn Majah wa Tahawi wa Tayalisi wa Ahmad kwenye rakam kadha wa kadha katika vitabu vyao. Athani, tamko jingine la hadithi ya Sayyidina Ali yenye kuonesha dalili ya kusimamia jeneza kwamba imefutwa hukumu yake, anasema Sayyidina Ali, kana yakumu fil janaizi, alikuwa mtume akisimama katika majeneza, thumma jalasa ba'du, kisha akakaa kitako baadaye mpaka kuondoka duniani, hakusimama tena. Ina maana hukumu ya kusimamia imefutwa. Hadithi hii nyingine rawahu Malikun, ameisimulia Imam Malik, wa anhu Shafi'i fi al-Ummi, na vile vile kutokana na Malik ameitaja Imam Shafi'i kwenye kitabu chake Umm, wa Abu Daud, na vile vile Imam Abu Daud ameitaja hadithi hii. Athalithu, kauli ya tatu, tamko la tatu la Sayyidina Ali lililopokelewa kwamba hukumu ya kusimamia jeneza mansukh. Anasema ya tatu hiyo, min tariqin Waqid ibn Amr, imekuja katika njia ya bwana Waqid ibn Amr ibn Sa'd ibn Muadhi, qala, amesema Sa'd ibn Muadhi, shahidtu janazatan, nilishuhudia mimi jeneza fi Bani Salama, katika mtu ambaye ukoo wao ni Bani Salama. Faqumtu, mimi nikawa ninaelewa hukumu ile ya mwanzo ya kusimama, nikasimama. Faqala li Nafi' ibn Jubairi, akasema kunambia mimi bwana Nafi' ibn Jubairi, ijlis, kaa kitako bwana.
Fa inni saukhbiruka fi hadha bithabti au bithibti. Kaa kitako, tungojee kwanza mambo yamalizike, apite huyu maiti, na mimi nitakupa habari kuhusiana na mambo haya kwa ukweli, kwa umadhubuti. Kisha akampa habari yenyewe, akamwambia hadathani Mas'ud ibn al-Hakam, mimi amenihadithia bwana Mas'ud ibn al-Hakam Az-Zurqi annahu sami'a Ali ibn Abi Talib, ya kwamba yeye alimsikia Sayyidina Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu bi rahbati al-Kufa, katika pahala panapoitwa rahbati al-Kufa, wa huwa yaqul, Sayyidina Ali akisema kama ifuatavyo: kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amarana bilqiyam fil janaza, alikuwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu akituamrisha sisi kusimama kwenye majeneza. Thumma jalasa ba'da dhalika, kisha yeye mwenyewe mtume akakaa kitako baadaye. Wa amarana biljulusi, na akatuamrisha na sisi vile vile tukae kitako. Hadithi hiyo vile vile akhrajahu Shafi'i wa Ahmad, ameitoa Imam Shafi na Ahmad mwanafunzi wake pia, wa Tahawi wa Ibn Hibban fi sahihihi wa Al-Hazim fi i'tibari, kwenye kitabu cha I'tibar kwenye sahifa kadha, bisanadin jayyidin, kwa mategemeo yalikuwa mazuri sana. Wa rawahu al-Baihaqi, na vile vile hadithi amesimulia Baihaqi min hadha alwajhi, kutokana na sura hii hii bilafdhin akhara, lakini kwa tamko jingine kidogo. Wa huwa, na tamko lenyewe ni kama ifuatavyo. Arabi'u, hadithi ya 4 ni kwamba kama Rasulullah, alisimama mjumbe wa Mungu ma'al janazati, pamoja na jeneza, au ma'al janaizi, pamoja na majeneza kwa siku chungu nzima, na akawa anasimama hata tudaa, mpaka linapowekwa chini jeneza. Waqama an-nasu ma'ahu, na wakasimama watu vile vile pamoja naye mtume. Thumma qa'ada ba'da dhalika, kisha mtume akakaa kitako baada ya hapo. Wa amarahum bilqu'udi, na akawaamrisha masahaba pia wakae kitako. Alkhamis, hadithi ya sita vile vile imekuja min tariqi Ismail ibn Mas'ud ibn al-Hakami az-Zuraqi an abihi qala, anasema shahidtu janazatan bil Iraqi, nilishuhudia jeneza mimi katika mji wa Iraqi. Faraaitu rijalan, nikawaona watu qiyaman, wako wima, yantadhiruna an tudaa, wanasubiri mpaka jeneza liweko chini ndo waondoke au ndo wakae. Waraaitu Ali ibn Abi Talib, na nikamuona Sayyidina Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu yushiru ilaihim, anawaashiria waliosimama wima, anijlisu, ya kwamba kaeni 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 kaeni. Fa inna an-nabiyya, kwani hakika mjumbe wa Mungu qad amarana biljulusi ba'da alqiyami, amekwisha tuamrisha tukae kitako baada ya kusimama. Chini katika nambari 2 kati ya maelezo kidogo Albani kwenye hadithi hii anasema Albani, qultu, hapa mimi nimesema maneno yake mwenyewe Albani hapa, hadha lafdhu, tamko hili la hadithi hii ya tano, walladhi qablahu, na ile hadithi iliyoko nyuma yake, sarihani, matamko yake yamekuja kwa uwazi kabisa, fi anna alqiyama laha, ya kwamba kusimamia majeneza hata tudaa, mpaka yatapowekwa chini ardhini, dakhilun fi nahyi. Hadithi mbili zile zimeonyesha inaingia kwenye katazo hasa, watu wanakatazwa wasisimame tena. Wa annahu mansukhun, na kwamba hukumu hiyo ya kusimama imeshafutwa. Hayo ni maneno ya Albani anasema. Sasa anaendelea Albani, fa qawlu Sadiq Hasan Khani. Hao sasa ni wanavyuoni wakubwa wakubwa, wanatoana makosa. Sisi hamna chetu humu, tunasoma vitabu vyao tu. Maulama waliobobea katika fani za kiusuli wanatoana makosa. Albani anamtoa makosa huyu bwana mmoja aitwaye Sadiq Hasan Khani, kuna maneno kayasema. Kwanza Albani anasema tamko limeonesha waziwazi linapelekea mpaka kukataza hasa kusimamia majeneza, kwani hukumu yake imeshafutwa.
Anasema faqaulu Sadiq Hasan Khan, kauli ya bwana Sadiq Hasan Khan fi Raudhati, ndani ya kitabu cha Raudha kwenye sahifa kadhaa. Maneno hayo kayasema bwana Sadiqi baada an qarrara, baada ya kuthibitisha mansukhiyati alqiyami, kufutwa hukumu ya kusimamia majeneza, laha hayo majeneza, idha murrat, wakati yanapopitishwa. Baada ya kuthibitisha hukumu hiyo kama mansukh, halafu bwana Sadiq Khani akaja akasema ifuatavyo, kisha thibitisha kama imefutwa hukumu, akaja akasema hivi: wa amma qiyamu nnasi khalfaha, ama kusimama watu nyuma ya majeneza, hata tudaa, mpaka litapowekwa chini, ala al-ardhi, yani juu ya ardhi. Anasema fa muhkamun, jambo hilo limewekewa ni hukumu, lam yunsakh, halikufutwa. Albani anampinga huyu Sadiq Khani, anasema maneno haya kaeleza baada ya kuthibitisha yeye mwenyewe kwamba hukumu hii imefutwa, halafu tena akaja katika maneno kama haya. Anasema Albani anamsuta mwanachuoni bwana, hii ni kazi ya wanavyuoni, na katika mambo ya kifiki haya hukuti salama. Akitamka maneno mtu bila dalili atawekwa upande, atavurugwa, atakanyaga kanyagwa, ataambiwa maneno mabaya mabaya kwa watu mwingine. Ni kazi yao wanafiki hiyo, hakuna kustahiana katika jambo hilo. Anasema Albani, fahadha khata'un, maneno haya ya Sadiq Khan ni makosa, bayinun, tena yaliyokuwa waziwazi makosa yake. Kwa nini makosa? Limukhalafatihi, kwa sababu maneno hayo yamekwenda kinyume lima dhakarna, kutokana na tuliyoyataja sisi, min allafdhaini, katika matamko mawili ya nyuma yale. Wadhahiru, na inavyoonekana waziwazi, annahu lam yaqif alaihima, ya kwamba mtume hakusimama tena kwenye majeneza hayo, au lam yaqif alaihima, hakusimamia huyu bwana Sadiq Khani kwenye matamko mawili yale, hakuyachukulia kwamba ni matamko yenye maana. Hiyo ni kazi ya wanavyuoni, sisi tunasoma vitabu vyao tu, lakini hayo ni maneno ya Albani, anamkatalia kata kata huyu Sadiq Khani ya kwamba kusimamia jeneza kwamba lam yunsa, anamwambia kata kata ni jambo makosa kwenye hivyo. Hadithi tuliyosoma ya tano ile akhrajahu Tahawi bisanadin hasanin, kaitoa Imam Tahawi kwa mategemezi mazuri. Kabla ya kuendelea mbele sasa, tutaingia kwenye usuli alfiqh kidogo, tubainishe kwa watu nini maana ya hukumu ya nasikhi na mansukhi katika sheria ya kidini ya Kiislamu, ili watu wasipate kuichukulia dini hii kwamba inakwenda kichwa kichwa tu, kichwa maji tu, yoyote anayetaka kusema anasema tu. Kila Muislamu asije akangojea muujiza wa kutokea mtoto au mtu mzima au mnyama atamke maneno ya sheria kwa dini hii, asije akangojea hilo, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo mimi nimekamilisha dini yenu. Kubali Muislamu kwamba dini imekamilika. Tena sio kamilika dini tu, wa atmamtu alaikum ni'mati, na nimekwisha timiza juu yenu neema yangu. Na sikutimia neema tu, waraditu manilladhi radiya, nani alioridhia hapo jamani? Waraditu ana, nani huyo? Mwenyezi Mungu mwenyewe. Waraditu lakumul islam dina, na mimi nimekuwa radhi kwenu nyinyi Uislamu, hivyo alivyoufikisha Muhammad, wallahi ndio dini yenyewe. Fama lam yakun al-yawma dinan, kushuka kwa aya hiyo siku hiyo, lolote lilokuwa si dini wakati ule, fala yakunu al-yawma dinan, haliwezi leo kuwa ni dini, pamoja na ulimwengu kukua kisayansi na kuendelea mbele kiteknolojia, jambo lilohusu dini, lakini ibada haliwezi kabisa kabisa kuchukuliwa kwamba ni dini. Kwa nini usuli alfiqh inasema kuhusiana na nasikh na mansukh? Taarifu nasakh, introduction, kitambulisho kutokana na neno nasakh. An-naskhu lughatan, neno naskhi kilugha, al-izalatu wan-naql, ni kuondosha kitu au kuhamisha kitu, ndiyo nasakh.
Hiyo maana ya kilugha. Wasilahan, na kwa upande wa makubaliano ya wanavyuoni wa usul, wameitoa maana
Mambo ya dini wamekuja na kauli moja ya pamoja katika maana ya kuweka naskhi. Maana yake nini? Katika upande wa kiusul wamesema huwa raf'u hukmin shar'iyyin, ni kunyanyua hukumu ya kisheria bihukmin shar'iyyin, kwa kuweka hukumu nyingine ya kisheria bihukmin shar'iyyin akhara mutaakhirun anhu, lakini hiyo nyingine iliyokuja lazima iwe imeteremka mwisho kuliko ile ambayo ni ya mwanzo iliondoshwa. Lazima iwe hivyo, isije ikawa kinyume chake, isije ikawa yenye kufutwa ni ile ya mwisho na halafu inayofuta ikawa ni ya mwanzo. La, hapo itakuwa sivyo. Lazima iwe imekuja aya baadaye au kauli ya mtume imekuja baadaye, siku za baadaye, kasema maneno mengine. Hiyo ndiyo introduction ya maana ya naskhi kilugha na kwa upande wa makubaliano ya wanavyuoni. Mithaluhu, mfano wake ulio hai kwenye Qur'ani al-Karim kuonyesha nasikh na mansukhi ipo. Anna al-khamra fi surati an-Nisa'i, ulevi uliotajwa katika suratu an-Nisa'i aya nambari 43, nusikhat bil ayati allati fi surati al-Maida, hukumu yake aya ile imekwisha futwa kwa aya nyingine nambari 90 katika suratul Maida, na takriban aya hiyo imekuja baadaye kama wanavyokubaliana maswahaba na Waislamu wote. Hukumu ya mwanzo ilikuwa nini katika ulevi kabla ya suratul Nisa'i? Katika sura Al-Baqara, wayasalunaka anil khamri wal maisir, ilikuja aya wanakuuliza kuhusu habari ya ulevi na kamari, vitu viwili hivi vipi hivi? Imani imeshaingia kwa Waislamu, wanaulizia uovu, mbona wanajiona wanapotoka? Ilibidi wamuulize Mtume wa Mungu, mbona imekuwa hivi? Hii habari ya ulevi na kamari hamna madhara yote kidini hii, sawa sawa sisi. Wakati huo pombe ni maji ya kunywa, ni kitu ambacho mtu akilewa halali kabisa, hana dhambi, ni kama anakunywa maji ya kunywa tu au soda tu. Walipouliza swala hili, Mwenyezi Mungu akamwambia mtume wake, qul, waambie, fihima ithmun kabirun, ndani ya viwili hivyo kuna madhara makubwa, wa manafi'u linnas, na iko faida ndogo kwa watu. Lakini kabla ya kukomea kwenye faida ile, aya ikaendelea, wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, na madhara yake makubwa zaidi kuliko manufaa yake. Ikaachwa pombe kuwa ni halali vile vile, lakini wenye hikma na busara wakazingatia Mwenyezi Mungu mtukufu anatambua kwamba madhara yaliyomo humu ni makubwa kuliko manufaa yake. Kuna baadhi ya watu wakaamua kujitenga nayo pombe. Kumbe ninajitaabisha bure kwa kutumia kitu ambacho madhara yake makubwa zaidi kuliko manufaa yake. Ya nini kuendelea na balaa hili? Siku zote binadamu tabia yake kimaumbile huwa hafanyi jambo ila anajua lina faida na yeye. Hii ni tabia ya mwanadamu aliosalimika akili yake na kuathiriwa na mental case. Akiwa mzima akili yake, siku zote anafanya jambo ambalo lina maslahi na yeye, lina faida na yeye popote alipo. La kama ni mpuuzi, akili yake imeharibiwa na mental case, au moyo wake umeshachovya matamanio ya nafsi, shetani amekaa juu yake. Ibra hii huwa haioni yeye kwamba nilifanyalo lina faida na mimi, au hapa ninapotaka wangu bure. Mtu aliyokuwa mzima mwenye busara hakubali kufanya lolote isipokuwa anafanya lenye faida na yeye. Ukimwona alfajiri kaweka jembe begani, anaingia bondeni, ameshaelewa faida yake kilimo kile, yuko tayari kwenda kuteseka ardhini kule, jua mvua. Na ukimuona mbio harakati Mvua ikinyesha anatafuta chombo cha kujifunikia, mwamvuli au raincoat, anakimbilia kibaruani kwa watu. Ana hakika nikifanya uzembe nitafukuzwa na nitahangaika, na mimi nina mke na watoto. Sasa analifanya lile jambo lenye faida na yeye. Kufika mapema kazini kwa watu kutamjengea sifa, kutamjengea vyema, atapata kuishi vizuri. Siku zote binadamu mwenye maarifa sawa sawa huwa anafanya jambo lenye maslahi na yeye. Sasa wenye maarifa pale wakaona, kwa nini tuendelee na pombe wakati madhara yake ni makubwa zaidi kuliko manufaa yake? Lakini pombe ilikuwa ni halali bado. Hawezi mtu tena kwa sasa kuitumia hukumu ya aya ile akasema kwamba wewe umeshika kukataza watu pombe, mnasema kichwa kipana. Mwenyewe Mwenyezi Mungu anasema kwamba fihima ithmun kabiru wa manafiu linnas. Yeye mwenyewe saa godi mlevi atakwambia hivyo kwa lugha kilevilevi. Basi yeye mwenyewe saa godi mpumbavu, saa godi anajua kama katika pombe vile vile mna manufaa kwa watu, tuache tupate faida na kilichomo ndani yake. Na nyie ndo maana mkawa pumbavu, mmekikosa kitu kilichomo kwenye pombe nyinyi, ndo maana mkawa mazembe namna kama hiyo. Mwenyezi Mungu anajua kama bwana, hukumu ile aya huwezi kuitumia tena, imeshafutwa. Lakini ud'u ila sabili rabbika, Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, waite watu katika njia ya Mola wako bil hikmati wal mau'izati alhasana, kwa kutumia hikma na mawaidha mema. Na Mwenyezi Mungu anaonyesha kwa mfano ulio hai namna gani wanaitwa watu kwenye dini hii bila ya kutumika nguvu, bila ya kuwakatia watu ghafla mambo ambayo wameyazoea. Yatumika kwanza kwa istiara, ni kwa lugha kama hiyo kwamba ndani yake mna faida kidogo, lakini madhara makubwa zaidi. Wakati watu endelee hivyo. Baadaye ndipo ilipokuja hii aya nambari 43 katika Suratu Nisai, aya isemayo ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, la taqrabu salata wa antum sukara, msikurubie swala na nyinyi mmelewa, hatta taalamu ma taqulun, mpaka mtapotambua sawa sawa kile mnachokizungumza ndani ya swala. Kwa sababu anayesali fa innama yunaji rabbahu, huwa ananong'ona na Mola wake. Idha aradta an tukallima Allah, ukitaka kumsemesha Mwenyezi Mungu, udkhul fi salati, ingia kwenye sala, wewe utakuwa unamsemesha Mwenyezi Mungu, unamuomba, unamwambia iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ni wewe tu peke yako Mwenyezi Mungu sisi twakuabudu, na ni wewe tu peke yako Mwenyezi Mungu, hatuna hirizi sisi, hatuna mzimu sisi, hatuna kaburi sisi, hatuna chochote cha kutegemea isipokuwa peke yako. Hivyo ndivyo utambue kwamba unampa Mwenyezi Mungu ahadi hiyo wewe mwenye kusali. Wa iyyaka nasta'in, na kwako peke yako Mwenyezi Mungu ndo tunataka kusaidiwa, hatuna pengine sisi. Mpaka uelewe nini unasema. Na hapo ndo maulama wakafasiri neno ulevi katika aya hiyo si pombe peke yake, bali kila chenye kumfanya mtu asielewe nini anafanya ndani ya sala, hukumu yake amelewa naye vile vile. Ima amelewa pombe ikamfanya haelewe anasema nini, ima amelewa ujinga, hajui hata Qur'ani maana yake nini, yupo tu kwenye swala pale anangojea wakirukuu atarukuu. Hata kama imamu atasoma mlango wa barazanji, yeye ataona ndo Qur'ani. Zumbukuku ulimwenguko huku, pangu pakavu tia mchuzi tu, yeye ndio aliyoko pale. Hapa Mwenyezi Mungu sala haikubali, anasema enyi mlioamini, la takrabu salata. Tizama, imekuwa la takrabu salata kama la takrabu zina, usikurubie, wachilia mbali kuswali, jiweke huko, toka toka toka, kajiweke huko maporini huko. La takrabu salata, usikurubie swala, sio usiswali, usikurubie swala, jiweke kando na Mwenyezi Mungu kabisa kabisa. Wa antum sukara, na hali ya kuwa nyinyi mmelewa, hata taalamu, mpaka mkielewe sawa sawa, ma takuluna, nini mnasema ndani ya swala wakati mnazungumza na Mwenyezi Mungu. Na ukitaka Mwenyezi Mungu akusemeshe wewe, Soma Qur'ani, Mwenyezi Mungu itakuwa akusomesha wewe. Sasa ndani ya sala yanapatikana yote mawili, unamsemesha Mwenyezi Mungu naye anakusemesha, mnazungumza ana kwa ana. Ukisoma Qur'ani Mwenyezi Mungu anakusemesha wewe ana kwa ana, mnazungumza na Mwenyezi Mungu ndani ya sala. Na ndo maana Bwana Mtume akachukua ahadi, akachukua dhamana ya kwamba amma fi rukui fa'adhimu fihi rabb, mtapokuwa kwenye rukuu mtukuzeni Mwenyezi Mungu sana kwenye rukuu. Wa amma fi sujud fajtahidu fi duai wa qaminun an yustajaba lakum, katika sijida jitahidini sana kumomba Mwenyezi Mungu pale chini, na nakuthibitishieni lazima mtajibiwa dua zenu ndani ya sijida pale, kwa sababu ana kwa ana baina Mwenyezi Mungu na mja wake, ile swala ni silatun baina al-abdi wa rabbihi. Maana yake swala ni muungano baina Mwenyezi Mungu na mja wake, pale wameungana. Heshima ile, nafasi ile kapewa mja kutwa mara tano katika ulazima, na akitaka yeye mwenyewe katika nawafil anaweza akazungumza na Mwenyezi Mungu mara ziliyopo. Mfalme wa duniani, raisi katika dunia, huwezi kumpata hivi hivi simple. Kama utafanya application ya kuonana na president, huna budi kwanza kupekesheniwa wewe ni nani, unatoka wapi, mzaliwa wa wapi, baba yako nani, wazee wako ni kina nani, una tabia gani, wataka kuonana naye we nani, na unataka kuzungumza nini, sema kabisa. Na ombi hilo kama utabahatika kupelekwa mpaka likubaliwe, basi si chini ya mwezi mmoja, miezi miwili, na huenda likatupiliwa mbali kwenye kapuri, ikawa basi ndio amekwisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa mja wake nafasi. Kama watakudharau wote, kama watafunga milango yao wote, basi mlango wangu mimi wazi, njoo mja wangu tuzungumze mimi na wewe. Wataka nini mja? Inapofika akhirul laili kila siku, yanzilu rabbuna kulla lailatin hina yabqa athuluthi llaili al-akhir. Mtume anasema huteremka Mwenyezi Mungu Mola wetu kwa namna ambayo yanzilu nuzulan yaliku bijalali, anateremka uteremkaji ambao unalingana na ule utukufu wake Mwenyezi Mungu. Hakuna haja ya kufasiri hapo kwamba labda malaika wake, labda ilmu yake. Hivyo ndivyo mtume wa Mwenyezi Mungu kinywa chake kimetamka yanzilu rabbuna, hunabudi kusema yanzilu rabbuna. Mtume anajua zaidi maana yake maneno yale. Anapoteremka hina yabqa thuluthu llaili al-akhiri, wakati unapobakia thuluthi ya mwisho ya usiku, fayakulu, Mwenyezi Mungu huwa anasema wakati ule, man yad'uni faastajibu lahu, yuko wapi anaoniomba mimi saa hizi nipate kumuitikia? Man yad'uni, nani anayeniita mimi, faastajibu lahu, nipate kumjibu. Man yasaluni fa'utiyahu, nani ananiomba haja nimpe. Man yastaghfiruni faaghfira lahu, nani ananiomba msamaha kwa maovu aliyoyafanya kupindukia mpaka, niko tayari kuyafuta saa kama hizi mie, kama hatorejea tena. Hiyo ni nafasi Mwenyezi Mungu amempa mja wake, na naam, nafasi hizo zipo zimetolewa. Basi mtu anafika mpaka kufika kaburini hajaonana na Mola wake katika nafasi hiyo ya kusali. Wa naudhu billahi min dhalik. Mwenyezi Mungu atulinde na hayo, na wale ndugu zetu wa jamaa zetu, wazee wetu, Mwenyezi Mungu awafikie uongofu. Ikiwafika nidaa hii, wafahamu kwamba wamepoteza nafasi yenye thamani kubwa walipojifukuza kwa Mwenyezi Mungu, wakajiweka kando, wakajiweka hawana haja naye, na hali ya kuwa yeye Mwenyezi Mungu anawakaribisha, anawakasi. Lakini pamoja na kurba yote hiyo, la taqrabu salata, msikurubie sala, wa antum sukara, na hali ya kuwa nyinyi mmelewa. Sasa ulevi hapo una maana nyingi.
Kuna ulevi wa pombe na kuna ulevi wa kupenda dunia. Mtu ataipenda dunia mpaka ndani ya swala imekuwa hayupo, yuko mpirani, mechi ishaanza, na kwa hivyo hakuona mwanzo imeanza vipi, nafasi imekuwa ya kukaa kule itakuwa hakuna. Sasa imekuwa imamu anatuchelewesha pale, imekuwa hayupo kabisa, yuko kama udhi tu pale. Kalewa mwenye kuswali, amelewa dunia, na mwingine amelewa matamanio ya nafsi yamemchukua mpaka kule kuswali imekuwa ni dhiki, dhiki iliyopita mpaka, hana nafasi nayo. Na kama ataingia kwenye swala basi ni kulipua ripua tu, anasubiri jua karibu ya kuzama pale apate kupiga chapuchapu la asiri mara moja, halafu pataadhiniwa magharibi, imekuwa kapiga mbili pamoja, udhia umekwisha. Matamanio ya nafsi yamekuwa hana nafasi hata ya kumdhakiri Mwenyezi Mungu vyema. Huyu naye pia kalewa matamanio ya nafsi vile vile. Mwingine kalewa pumbao, upuuzi. Na ndio maana qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'una walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun, wamefaulu waumini ambao ndani ya swala zao wanakuwa wanyenyekevu na ambao mambo ya upuuzi wanajiepusha nayo. Na katika upuuzi bwana mkubwa sana ni tumbaku hii sigireti, upuuzi mkubwa sana tumbaku hii sigireti. Katika jumla ya upuuzi wake inamfanya mtu asiweze kuchukua hata muda wa kuzungumza na Mola wake, ila anaghasika kwenye akili, kuna wadudu wanakorokocha. Sasa imekuwa na hamu ya sigireti kiasi ambacho khushui hana tena kwenye sala, na huenda akaweka uvutaji karibu na kuingia kwenye swala, sheti mikupuo miwili mitatu ya nguvu ipatikani pale, halafu ndio ingia kwenye swala. Mikupuo, mkupuo wa kwanza, mkupuo wa pili, mkupuo wa tatu, na moshi pengine usitolewe, umezwe. Hapo ndo kidogo atachukua mtu kustarehe ndani ya swala. Hakufanya hivyo hana starehe. Na hata kwenye siamu vile vile, adhana inaadhiniwa kwa maana jua limekuchwa, ni ruksa watu kula wakati ule. Basi wengine tayari ushaka standby tokea robo saa kabla, mkono mmoja una sigara na mkono mmoja una kibiriti. Kutwa nzima kataabika maskini, njaa, kiu, kajizuilia mengi, anakuja kuispoil ibada ya funga kwa dakika zile mbili tatu pale kwa moshi wa sigara. Ile ni sumu, ile ni sumu ya kumharibia mtu kila kitu chake. Pale ni wakati muhimu, wakati muhimu sana pale. Wakati ule mtu anataka kuonja riziki, jua limekuchwa, ni muhimu sana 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 sana. Thalathatun la turaddu da'awatuhum, watu watatu dua yao hairejeshwi. Katika watatu hao akiwemo as-saim, yule mfungaji, inda fitrihi, pale anataka kufutari pale akimuomba Mwenyezi Mungu jambo, basi kun fayakun, ikiwa amethibiti katika falyastajibu li waliyuminu bi, pale akiombacho kimejibiwa. Lakini hatari yake pale mtu badili yake anatia vitu ambavyo Mwenyezi Mungu anavichukia mno, moshi wa sigireti, hatimaye inavuruga kila kitu pale, hata akiomba kitu chochote pale kubiri tena. Na mtume pale ndio akitafuta kitu kitamu pale, mtume ndio akihimiza mtu apate tende pale futarie, akiikosa maji apate tena. Akasema fa innahu tahurun, hayo maji ni yenye kutahirisha, yatasafisha mambo. Kuna siri kubwa sana ya maji na tende wakati mtu amekaa muda mrefu hajala kitu. Iko siri kubwa sana. Wanasayansi sasa wameyaendea deep mambo haya, wamegundua mambo makubwa mno kuhusiana nini kimo katika tende. Kama mtu atakaa muda mrefu 12 hours, saa 12 hajala kitu, halafu kwa nini kitu kitamu kama tende kiingie first time kwenye tumbo lake, nini kinakuwa? Wamegundua mambo ya ajabu kabisa. Lakini mwingine ndo sigireti pale, kitu cha mwanzo. Mwenyezi Mungu atawaongoa ndugu zetu hawa waliotawaliwa na shetani namna kama hiyo. Inshallah, baada ya kuwafikia ujumbe huu, watakamia Ramadhani hii, hawatovuta tena sigireti maisha yao. La taqrabu salata wa antum sukara. Mwenyezi Mungu anasema katika aya nambari 43 Sura Nisaa. Tuko katika maudhui ya kubainisha nasikh na mansukh. Hapa aya imekuja, usikurubie swala wakati wa ulevi tu, hata taalamu ma taquluna, mpaka mtapojua mkisemacho. Ina maana Sharti iliyopo ni mtu kufahamu akisemacho, asiwe katika hali ya maruirui ya pombe. Bado pombe ni halali vile vile hapo kwa aya hiyo. Watu ina maana wachunge tu wakati gani mtu atalewa isimuathiri ile pombe pindi akiingia kwenye swala, awe makini kabisa. Na inasemekana Saidina Ali ibn Abi Talib amesimama mbele ya Mwenyezi Mungu, asili ya sababu nuzuli inotoka katika aya hiyo, akaisoma Suratul Kafirun, ambayo sura ile maana yake qul ya ayyuhal kafiruna, sema kuambia enye makafiri, la a'budu ma ta'buduna, mimi siabudi mnachoabudia nyinyi, wala antum aabiduna ma a'budu, wala nyinyi hamuabudi mnaomwabudia mimi, wala ana aabidu ma abadtum, wala mimi sitomwabudia kabisa yule ambaye mnaabudia nyinyi, wala antum aabiduna ma a'bud, wala nyinyi hata kama mtakuja hapa mtaonyesha watu tu, hamtomwabudia kikweli mnomwabudia mimi. Iliyobaki lakum dinukum waliya dini, nyinyi muna dini yenu nami nina dini yangu. Lakini Saidina Ali katika wakati wa pombe ni halali, akiwa katika mchanganyiko wa pombe kwenye akili yake alisema qul ya ayyuhal kafiruna a'budu ma ta'buduna, maana yake enye makafiri, mimi ninaabudia mnaoabudia nyinyi, na sio la aabudu ma taabuduna, siabudi mnaoabudu. Anasema aabudu, ninaabudia. Ikateremka aya hiyo, hata taalamu ma taqulun, manake mtatukana kwenye swala katika pombe. Na ukijihisi umesinzia bwana, taabani bwana, ondoka katika swala bwana, usijikalifishe, lala vizuri bwana, usingizi ukupate, isiwe karata wazitaka, matembezi ya usiku yataka, halafu qiyamul laili pia wewe uwemo, haiwezekani. Ukimaliza sala ya Isha, kama wataka qiyamul laili usiku wa manane, nenda kalale vizuri sana, uje pale una nishati makini kabisa. Lakini ukija pale unasinzia, tahamaki utashuhudia mikono ikikufuani, mara inapuruchuka, mtu anaifunga tena, mara imemtoka, kakuegemea, ukimpiga chenga kenda chini. Pale hakuna kitu kipatikanacho isipokuwa machofu tu ya kujitaabisha. Tupate kitu nda zako. Mtume alikuta uzi umefungwa msikitini, akauliza uzi huu wa nini huu? Akaambiwa Zainab mwenyewe kafunga uzi huu kwa ajili ya qiyamul laili, akianza kusinzia anakamata kamba hii ili ipate kumzuia kama jahazini vile. Akasema ifungueni, sitaki upuuzi mie. Kama anaweza mtu kusimama mbele ya Mola wake asimame hivi hivi, hawezi mtu basi na akae kitako. Asipoweza mtu kama ana maradhi basi anaweza kalala, lakini mtu kama yumo katika usingizi, Mtume kakataa kabisa, usisimame ukatukana usingizini, au kisomwacho ikawe huko kabisa kabisa, unangojea mshtuko wa kurukuu tu na kusujudu tu, pale upate kitu. Hata taalamu ma taqulun, mpaka mkijue mkisemacho. Kwa hivyo kwa mnasaba aya hii, bado ulevi ulikuwa ni halali kwa wakati huo, na mpaka leo wako baadhi ya wajinga walevi hukuletea aya hii, kisha leo pombe mtu imempata na yeye pengine ana ilmu mbili tatu, anamkabidhi msikiti, watu wanasomesha, alafu baadaye na utukanisha Uislamu. Wanapokabili Waislamu kumueleza, bwana unatutukanisha bwana, anatoa aya hii ati bwana we, kwani nina makosa gani? Mwenyezi Mungu amesema la taqrabu salata antum sukara, na mimi ule lile pombe ninatumia pastime yangu baada ya Isha masaa machache na leo kidogo tu basi hivi, wakati katika swala mimi naingia makini kabisa. Huwezi kutumia hukumu ya aya ile wakati imekusha kuja nyingine kuifuta hukumu yake. Aya iliyofuta hukumu ile ni aya nambari 90 katika Suratul Maida. Mwenyezi Mungu anasema sasa, ya ayyuhallazina amanu, vile vile enyi mlioamini, innamal khamru, hakika ya ulevi umewekwa mwanzo, wal maisiru, na kucheza kamari, hatari yake ni kubwa zaidi kuliko ulevi hiyo kamari, kwa daraja mambo yanakwenda. Wal ansabu na kuabudia masanamu au chochote ambacho si Mwenyezi Mungu, mtu akikiitakidi na kiabudu na kiomba, hatari yake ni kubwa zaidi kuliko kamari, kuliko ulevi, inafisidi ndani ya moyo. Wal azlamu, Na kupiga ramli hiyo tena ndo haisemeki hatari yake, kuliko kuabudia masanamu, kuliko kamari, kuliko hata ulevi. Kupiga ramli ni katika hatari iliyokuwa kubwa zaidi, inakufisidia kabisa imani kwa Mwenyezi Mungu, na unampa madaraka kiumbe wa Mwenyezi Mungu kumfanya naye ni Mungu, anajua ilmu lghaibi. Kosa lake ni kubwa zaidi. Unapomwendea mtu, mwanangu ndo ataka kuoa, basi tuvutie nyumba. Hivyo Waislamu mpaka leo kuna watu hawaamini kabisa kama mtu anaweza kaoa bila kuvuta nyumba, yani manazili ya kujua saa ngapi wakati kufunga khutba, saa ngapi kuingia nyumbani. Ile hatari ya azlam ni kubwa kuliko kuabudia aso kwa Mwenyezi Mungu, ni kubwa kuliko kamari, ni kubwa kuliko ulevi. Imewekwa daraja ya mwisho kabisa juu huko. Innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlam, mambo yote mane haya yamewekwa pamoja kwa sababu ndiyo mambo ya kumfisidi hapa Muislamu katika mambo yake yote, dini, ibada, watoto wake, anafisidika mpaka nyumbani kwake. Manake upande wa Mungu anafisidika, upande wa afya yake anafisidika, upande wa watu wake anaharibikiwa, upande wa kila chake kinaharibikiwa. Rijisun ni uchafu, najisi, min amali shaitani, ni katika vitendo vya shetani. Amri iliyopo sasa ya kutawala iliyofuta hukumu zote kule kwenye manafiu linnasi na kule kwenye la takrabu salata wa antum sukara. Sasa amri iliyopo fajitanibuhu, epukaneni na ulevi na kamari na kushirikisha Mwenyezi Mungu na azlam. Fajitanibuhu, jiepusheni na mambo hayo. Na ijtinab aqwa min at-taharimi, inzito zaidi kujiepusha kuliko jambo kwamba ni haramu tu. Pengine jambo limeharamishwa lakini linakuwa ni halali katika baadhi ya mambo mengine. Mnyama akifa ni haramu kuliwa tu, lakini ngozi yake bado inaweza kutumiwa katika viatu, katika mambo mbalimbali, ni halali ngozi yake. Kitu kinaweza kuwa ni haramu lakini kikawa ni haramu katika baadhi ya mambo na kikawa ni halali baadhi, lakini fajtanibuhu, hakuna kusema katika baadhi ya mahala mtoto anaumwa anataka apate brandi kidogo, hakuna tena katika ulevi. Ina maana binafsi yale manfaa kumbe yalikuwa hayamo, yale manfaa yalikuwa hayamo, ila ilitumika hikma tu kwa Mwenyezi Mungu. Maana watu wakati ule imani zao ndio kwanza wanaingia katika dini. Kule Maka hakujateremshwa sheria yoyote, watu walikuwa wanafunzwa imani tu. Alipofika Mtume Madina ndo zikaanza kidogo kidogo sheria pale. Sasa kwa wakati ule kama zingekuja aya mikakati ikawavunjisha watu ulevi ule, pengine watu wangertadi, wangerudi nyuma, watu walikuwa Waislamu wazuri kabisa, wangeidhania vibaya dini, wangemdhania vibaya Muhammad, wakaanza kupewa, wakawa wamepewa nafasi kidogo katika baadhi ya mambo yao. Ilipoteremka aya hii, Waislamu wakati ule walipoelewa kwamba imekuja hukumu ya kuondosha hukumu ya awali, basi Madina ilikuwa ikinuka pombe, manake makasiki watu walikuwa nayo ndani kwa makasiki. Anaweka mtu maji ya kunywa yale kwa makasiki, mitungi alivunjilia mbali mtu, ikawa inakwenda michirizi, utafikiri mito ya maji kwa michirizi. Walielewa kwamba hukumu iliyokuja fajitanibuhu ni aqwa min at-tahrim, ina nguvu zaidi kuliko hata kuharamisha. Maanake jiepusheni, jiepusheni manake katika hali zote, la'allakum tuflihun, ili mpate kufanikiwa. Tunaendelea na kubainisha hukumu ya nasikh na mansukhi, kwa kuwa tunaishi katika sehemu ya ahkamil janaizi kuhusu hukumu ya kuinukia majeneza kwamba imefutwa na iliyoko sasa ni kitako. Lakini hayo maneno mti na macho, msikilizaji, mti na macho, ujue wapi unayazungumza, usiende ukagombana na watu. Ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana. Narejea tena kukwambieni, katika pahala ulipodharauliwa Uislamu kwamba si dini yenye maana, katika pahala aliposutwa Mtume akaambiwa hukusema kweli, hukufikisha, ni katika mambo ya jeneza. Kwa hivyo utaona mambo ya ajabu kuanzia mwanzo, tokea maiti yanakoshwa, tokea mwanzo kila kitu ni ovyo, tena mpaka kwenye kuzika ni ovyo. Mambo haya si wengi wanaoyajua, si wengi wanafungua vitabu, watu wengi wanafata, watu wanafanya nini. Haya tunayatoa ndani ya taaluma. Uislamu ni taaluma. Uislamu Msije mkangojea aje mtu wa ajabu, labda kitoto cha miujiza, labda nani, mkamtegemea atoe fatwa za kidini. Fatwa za kidini hazikuwekwa kiajabu ajabu, zimewekwa ndani ya ilmu. Zinamtaka mtu apoteze wakati, avunje miguu, asome Uislamu, hapo ndipo atapouelewa. Ama kujidai kumtafuta mtu wa miujiza, je, tunakoza hivi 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 nini? Ala, ati mtu anaulizwa, Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani, inna Allaha yahdi man yasha'u au yu'adhibu man yasha'u wa yarhamu man yasha'u, anamwadhibu amtakaye na kumsamehe amtakaye, kumrehemu amtakaye. Je, Mungu anapendelewa? Anawapendelea hapa kwa namna hii? Ni suala muhimu mno kulijibu hilo. Kwa hapo ndipo makomunisti walipoangamiza Waislamu wengi, kuwaonesha kwamba Uislamu mambo yake yote ni ideology ya ovyo kabisa. Tazama Mwenyezi Mungu mambo yake ovyo, amtakaye anamtia kwenye rehma, anamtaka anamwadhibu, anamtaka anajibu. Mtu akategemewa kwamba ana miujiza, kwamba hayo nimesema mimi, hayo sikusema mimi, kamuulize Mungu mwenyewe. Ala, jawabu gani hii? Kamuulize Mungu mwenyewe. Hili ni suala muhimu kujibiwa pale, tena rahisi mno, rahisi mno kulijibu. Nani Mwenyezi Mungu anamtaka na nani Mwenyezi Mungu hamtaki. Inshallah tutakomea kwanza hapa kwa leo. Ikifika siku yake ya Alhamisi tena darsa ya Ahkaamul-Janaaiz tutaendelea hapa hapa katika hukumu ya nasikh na mansukh. Tunazidi kubainisha katika mambo ya usulul fiqh, kuthibitisha kuwepo kwa hukumu ya nasikh na mansukh. Ikutoshe hukumu ya ulevi namna ulivyoharamishwa, kwamba kulikuweko na namna ya mambo ambayo ulevi ulikuwa ni halali pamoja na aya kushuka na aya nyingine imekuja. Huwezi tena leo kusema kwamba watu wamezuiliwa kulewa wakati wa sala tu. Ile hukumu imekwisha kabisa. Tujitahidi kuvumilia, japokuwa baadhi yetu tunakaa mbali, lakini heshima ya mahala kama humu huwa usivunje mstari mpaka.